Hali gani mtazamaji wa VOP TV, leo tumefika katika shehia ya Jumbi ambapo tumekutana na watu wenye ulemavu walioamua kuungana na kuanzisha kikundi cha kujikuletea maendeleo na kujikwamua kiuchumi. Sasa wanalia na changamoto ya ukosefu wa mtaji na shughuli za uzalishaji. Hali hiyo imekuwa kikwazo katika kutimiza ndoto zao na kuboresha maisha yao. Je, ni nini hasa kinachowakwamisha na wanahitaji msaada gani ili kufikia malengo yao?
Kwa majina naitwa Hakiba Mohamed Abdallah, ni mwenyekiti wa watu wenye ulemavu wilaya ya Kati. Leo nipo katika shehia ya Jumbi katika mwendelezo wa vikundi vyetu vya kijaruba vinavyohusisha watu wenye ulemavu, na kikundi hichi tumeanzisha mnamo mwezi wa tatu mwaka huu 2026, mwishoni mwa mwezi wa tatu, lakini kikiwa na lengo zaidi ya kuwakwamua watu wenye ulemavu katika masuala ya kiuchumi na kijamii zaidi. Lengo letu zaidi kwamba watu wenye ulemavu kuona kwamba wanafaidika, wanajishughulisha na miradi mbalimbali iliyopo katika jamii, lakini vile vile kujihusisha katika masuala ya kiuchumi na masuala ya biashara. Kwa madhumuni kwamba tuondokane na utegemezi sisi watu wenye ulemavu. Ikiwa kwamba tukifikiria kwamba mtu mwenye ulemavu bila kupata utegemezi, bila kuwa na utegemezi wowote hawezi kufanya lake. Dhana hii ni potofu na sio sahihi kwetu. Sisi wenyewe tunajiona kwamba tunapata usaidizi wa chochote tunaweza kujikwamua, kujiendesha katika miradi mbalimbali ya kiuchumi na kijamii. Na hiyo mifano haipo kwamba mtu mwenye ulemavu anaweza kufanya maendeleo mazuri zaidi kwa ustadi mkubwa kuliko asiyekuwa na ulemavu, endapo kwamba atapatiwa mafunzo sahihi na miradi itakuja wakati sahihi ya kumwezesha. Kwa hiyo kama wilaya tuna mwendelezo wa vikundi vingi, lakini tutazungumza kwa leo Jumbi kwa vile ndio kikundi chetu ambacho kwamba kipo imara kwa sasa hivi na vingine vipo imara, lakini kikundi kipo bora zaidi na itakuwa ni kioo kwa vikundi vingine, kwamba tumewahamasisha watu wenye ulemavu kujiunga hapa. Na lengo la kujiunga hapa kwanza kuwa na umoja na mapenzi na mshikamano. Kabla ya kikundi, kila mmoja mwenye ulemavu alikuwa na maisha yake na taratibu zake mwenyewe, lakini leo tumekuwa pamoja. Panapo shida tunasaidiana, panapo tatizo tunatatua kwa pamoja. Kijaruba kwa sababu tunasema kwamba ni njia ambayo kwamba mwenye kikundi mwenyewe atafaidika kupitia ile miradi yake anayoweka. Bi maana kijaruba kimekuja kwa mantiki ya kwamba mwenye ulemavu ama mwanachama yoyote anaweza kujiwezesha kwa papo hapo.
Ni katibu wa watu wenye ulemavu Jumbi, kikundi cha Nia Njema. Kikundi hichi kilianzishwa rasmi mwezi wa 4 tarehe 20, 2026. Walikuja maafisa ambao wanahusika na masuala ya kuhamasisha hivi vikundi wakakiunga, lakini tulikuwa kiduchu sana watu wenye ulemavu, lakini tukakubaliana tukakianza kikundi, na kikundi kilianza kwa siku ile tulikuwa tuko watu 8, lakini kila hatua tunavyokwenda sasa hivi kikundi kina watu 47 ambao wapo kwenye hichi kikundi, na hao 47 manake ndo tumejiunga kwenye hicho kikundi. Lakini mimi kama katibu nilikuwa napita nyumba hadi nyumba Jumbi nzima, manake nimehakikisha napita nyumba zote za watu wenye ulemavu. Sitarajii kama kuna nyumba nimeiacha, lakini ipo, inawezekana kuna nyumba nimeiacha, lakini mwengi wao mwao nimepita na nikawashajihisha watu, nikawapa haya mafunzo ambayo sisi tunawapa kuhusiana na hivi vikundi. Lengo la hichi kikundi haswa manake tuwakomboe watu wenye ulemavu wasiwe tegemezi kwa jamii. Isiwe mtu anategemea akae sehemu yeye awe ombaomba. Manake tunataka tuokoe hili swala lisiwepo. Mtu mwenye ulemavu awe ana kipato mwenyewe anaweza kujiwezesha. Sasa nimejaribu kupita sehemu nyingi, wengi wao wamekuja, lakini kuna baadhi ya wengi hawajaja hapa, lakini pia kulingana na zile sababu ambazo wamenipa. Kwa sababu kuna sehemu unamkuta bibi tu anakwambia mimi mwanangu kanikimbia kaniachia mtoto huyo hapa, kwa mimi siwezi kwenda popote. Mimi namwambia sawa, tutakuwa pamoja, lakini unakuta kuna changamoto nyingi. Nakutana na mtoto ana miaka 17 hajawahi kupelekwa skuli wala chuoni, halafu ni mlemavu. Sasa huyu baadaye itakuja kuwa ni tatizo baadaye, kwa sababu huyu anataka apate fursa, anataka ajiwezeshe. Mtoto kama huyu unakuja kumlea vipi? Na ndio maana tunashajihisha watu kwa wingi waweko hapa ili tuweze kukikomboa au kuwakomboa watu wenye ulemavu. Ya Jumbi sasa hivi ni sehemu yenye uhamiaji mkubwa, tufahamu eh?
Watu wenye ulemavu Jumbi zamani mimi nilikuwa nawajua ni wachache tu, lakini kwa sasa hivi kuna watu wengi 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 tena sana. Sasa watu hawa wote wakiwa wapo nyuma ama hawaonekani na jamii, hawaonekani na vituo husika, inakuwa ni changamoto baadaye. Mimi nitatoa historia fupi tu. Wakati napita hizi nyumba kuwakusanya hawa watu wenye ulemavu, nilikutana na mtoto wa miaka 20 ambaye hajawahi kutoka hata nje, na nyumba yao ni ya vyumba vitatu tu. Yaani anakaa na baba yake, mamake kaachwa, mtoto anakaa na baba yake. Baba yake baada ya kufa mtoto ndo ameanza kutoka nje. Mtoto ana miaka 20 ni mental, maana ana matatizo ya akili tu, na pia ukimsomesha anaweza kusoma. Sasa huyu mtoto anafuliwa, anafanyiwa kila kitu na dada zake wa juu. Maanake imekuwa ni changamoto, wakati yule mtoto alikuwa na uwezo hata wa kwenda skuli. Miaka 20 sasa hivi unampeleka skuli wapi? Wapi watamchukua? Maanake ndo tumekaa hapa kutatua haya matatizo. Yaani lengo hasa ni kutatua matatizo ya watu wenye ulemavu, na pia tunataka watu wenye ulemavu wawezeshwe.
Pia ni mlezi wa kikundi cha Kijaluba cha Shehia ya Jumbi ambacho ni kikundi cha watu wenye mahitaji maalumu. Changamoto yao ni kwamba bado kikundi ni kichanga, lakini hawajapata elimu yoyote kupitia mitaji au biashara yoyote. Na pia tunaomba wapatiwe msaada kupitia kwa wawakilishi, wabunge, wa mikoa, madiwani, hata viongozi wa juu, na hususan kwa katibu wetu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii Bi Abeda aweze kuja kukiona hichi kikundi cha Kijaluba kilichokuwepo Jumbi, azipaze sauti zao, asikie changamoto zao, aweze kuwasaidia kwa hali yoyote ile kwenye kikundi chao. Changamoto kubwa kwanza ni miundombinu, sio rafiki hapa tunapokutana, hatuna eneo maalum la kukutana na kikundi. Ingawa tunapatiwa darasa, lakini kutokana na mahitaji yao miundombinu si rafiki kufika ndani. Ndio kama hapa tulipo tunakutana nje, hatuna sehemu ya kukutana kwamba hapa tunakutana sehemu husika, tunakaa siku za mvua, ikawa ile mvua tunasema sasa hivi kipindi cha mvua hatupati mvua, haturoi. Ndio kama hivi tukiwa mvua tena ndo tukimbilie darasani.
Niko katika kikundi cha walemavu, jina lake kikundi chetu ni Nia Njema. Changamoto tunachotaka kikundi chetu, la kwanza, hatuna ofisi. Ndo kama hivyo tunakutana chini ya miembe, ikinyesha mvua tunahangaika. Na mwendo wetu ndo kama huu. Tunapewa madarasa, lakini pale pa kupita mlangoni wengine shida, hatuwezi, inabidi tuishie hapa. Na tukiishia hapa vile vile ule mwendo wetu unakuwa wa wasiwasi, maana haya mazizi na mawe wengine pia inakuwa changamoto kubwa kwetu. Kwa sababu kwanza wengine tuna viungo hapa, tunavilinda kama watoto wachanga, tusianguka wala tusije kujikwaa. Changamoto ya pili, tunapata shida wakati wa kuja siku ya kikundi, maana kikundi chetu bado kingali kichanga, hakijaonekana bado, macho yake angali madogo. Tunakuja usafiri unatupa shida, kama mie napanda daladala, kama wenzangu wa daladala pia hawaziwezi. Inabidi kila tukaja tunatumia 4,000, 5,000, hatuna, lakini wenyewe tunataka kujiboresha kwenye kikundi chetu, tunajilazimisha kuja. Kwa hivyo tunaomba viongozi watuone kwa jicho la huruma, tupate alau usafiri wa jumla ya kikundi. Ule ule usafiri utatuzalishia mambo, kwa sababu kuna wenzangu watoto wao wanasoma lakini wanashindwa kuwabeba wakapeleka shule, shida inabidi wanashindwa. Lakini wakipatikana usafiri na usafiri ule ule unakuwa ndo kama ni biashara, basi naamini watasoma wote, kwa sababu siku ya shule wanapelekwa shule, kesha gari, usafiri ule unazalisha mali, unapatikana mafuta ya kuchukua watoto, au siku ya kikundi kutubeba sie, ukatuleta tukaendelea na mambo yetu. Na mpaka sasa hivi tunashukuru alhamdulillah, tunaonekana kwa mwongozo unaokwenda mpaka sasa hivi ni mzuri, kwa sababu tuna maelekezo tunayopewa tunayaamini kwa sababu ni ya uhakika, ila tu bado tungali tuko chini, tunyanyuliwe kikikundi, maana ndo kama mnavyotuona. Kuna wenzangu watoto mpaka wabebwe nao washakuwa wakubwa hawabebeki, lakini inabidi shida, akiumwa yule mtoto mzazi analia. Lakini tukaa tuna biashara zetu kama ya usafiri, Inapata kuwasaidia wenzetu, kapelekwa hospitali, kapelekwa skuli, wengine hawajui kusema, akili zenyewe zinakuwa hivyo. Basi tukipata ile biashara ya usafiri, naamini mambo yetu yatazidi kuwa mazuri, kwa sababu tamaa kubwa wenyewe kwa tulivyo tunayo, maana na wenyewe pia tunajiwekeza kidogo kidogo, tukitaka kukopeshana tunakopeshana, tushaanza kukopeshana kwa sababu wenyewe tushaamini na hakuna ubabaifu utopita, tunakataa. Ila tunaomba tukaguliwe, serikali tuone, viongozi waheshimiwa watuone, madiwani, wawakilishi, watu wa mikoa, mpaka mwenyewe rais tunamuomba saje akikague kikundi chetu kilivyo. Tunamuomba hilo, ikiwa rais wetu wa Tanzania, ikiwa muungano wote tunawaomba waje watuone katika kikundi chetu. Hayo ndo maoni yetu, tutafutiwe mradi wenyewe wa kujua nini tunafanya walemavu, kwa sababu tukijitizama sote walemavu watarajiwa. Mimi ulemavu umenipata na miaka 55, nilikuwa mzima, lakini umenipata na miaka 55, sasa hivi na miaka 64. Alhamdulillah. Kwa hivyo ndo tumetafutwa, tumeundiwa kikundi chetu, tunajenga tamaa kubwa kubwa tena kubwa.
Mimi Biashura Ameali, mkaaji wa Shehia Jumbi, ni mama mwenye watoto wawili wenye mahitaji maalum. Tumejiunga kikundi hichi cha watu wenye ulemavu, tumekiunda wenyewe kwenye shehia kwa sababu wenyewe tunataka tujikwamue kiuchumi, tusiwe tegemezi ndani ya family. Kwa kumtegemea mtu, nimekuta tatizo lazima nimwombe mtu. Nataka tujichajishe sisi wenyewe kama sisi wenyewe tunaweza. Watoto hali ya malezi tangu kuondokewa na mzazi wao, ndo naenda nao mwenyewe kwa uwezo wake Allah, sihaba alhamdulillah, mwenye machozi yake karibu anatuona na mwenyewe naenda nao hivyo hivyo kimaisha. Hali ya kupatiwa elimu sihaba alhamdulillah, wanasoma wote wawili. Sisi ni kama wenye kikundi, tukapata msaada ndani ya kikundi itakuwa vizuri. Ushanifahamu? Na wao kama watapata msaada ambao wa kusaidiwa wao wenyewe kiwenyewe vile vile sio mbaya, maana ni walemavu kesho ni mayatima.
Mimi natoa shukrani zangu kwanza kwa ujio wenu, na naomba tusikilikane kilio chetu kama watu wenye ulemavu. Mimi si mlemavu, bali mimi ni mlezi wa mtu mwenye mlemavu, ni kama mwakilishi. Kwa hiyo tunaomba vilio vyetu kama wenzangu walivyowakilisha, kwanza mtusaidie viongozi wa juu. Sisi tunatoa shukrani kwanza kwa wote waliotuanzisha kikundi chetu.
Tare, naitwa Muhidini Haji Machano, sheha wa shehia Jumbi, wilaya ya Kati, Unguja. Nimefarajika kwa kuja waandishi katika sherehe yangu tembelea ili kukiangalia kikundi changu cha watu wenye mahitaji maalum hapa ambao wamepokea uanzishwaji wa vikundi katika mikutano yangu iliyokuwa inaendelea ya hamasa uanzishaji wa vikundi ndani ya shehia yangu. Lakini wao wa mahitaji maalum wamejipa kipaumbele na kuanzisha kikundi hicho chao ambacho mpaka sasa hivi kinaleta matumaini na mafaraja kubwa sana miongoni mwao, ambayo kila Jumapili ilikuwa lengo mwanzo walikuwa wanakutana Jumatatu, lakini kutokana na ufinyu wa nafasi iliyokuwepo hapa skuli, basi tumeamua kwamba kila Jumapili sasa hivi kuanzisha kuendeleza mikutano yao kwa kila Jumapili. Kwa hivyo nashukuru wamepokea wa wito, na nyuma yangu hapa ndo ambao wapo wengi tu katika kupokea wito huo, na kikundi chao kwa kweli kinatia matumaini na wameanzisha vizuri, lakini bado wanahitaji mafunzo mbalimbali ya kuwawezesha kuenda mbele zaidi, ambao watu ambao wanahusika na uratibu wa mafunzo mbalimbali na uendelezaji wa fedha kimiradi, basi tunahitaji na tutawapokea wakati wowote ili kuona kikundi hicho kinakwenda mbele na kwa hatua kubwa zaidi.
Kutoka hapa katika shehia ya Jumbi, mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.